Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.
Mtazamaji, tupo na huyu dada hapa ambaye yeye yupo hapa, atakwenda kujitambulisha kwa majina yake, tujue yeye ana mahusiano yapi na hii familia, kwa sababu yeye anaishi hapa ndani, ana kama mwezi mmoja na nusu kwenda miwili. Tutakwenda kujua tabia za huyu baba akiwa hapa ndani, tabia zake zikoje, kauli zake zikoje na kila kitu. Habari za sasa hivi?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Tukufahamu kwa majina, unaitwa nani?
Naitwa Shani Simoni.
Ni mama wa watoto wangapi?
Wawili.
Unaishi hapa ndani?
Naishi hapa hapa ndani.
Umekuja huku kipindi gani hususan hapa kwenye nyumba?
Na hapa nimekuja mwezi wa 5.
Umekuja mwezi wa 5. Sawa, wakati umekuja dhamira kuu ilikuwa ni nini?
Hapa nikuja, yani ninapokuja hapa nikuja kwa mume wangu. Mume wangu alikuwa anaishi hapa. Na alikuwa ana matatizo. Kwa hiyo babake mkubwa alimuita akasema aje amhudumie shida zake. Kwa hiyo na mimi nikaona sio vizuri akae peke yake na mimi tuishi wote hapa hapa.
Kwa maana yake alikuja kwa sababu ya masuala yale yale ya dua. So nataka nikuulize maswali kabla ya kutuelezea kile ambacho nakijua. Huyu baba ni kweli mtu wa dini?
Ni mtu wa dini.
Akasoma kabisa dini.
Kabisa, yeye ni swala 5.
Sio kuswali swala 5 inahusiana na kusoma dini.
Yeye ni yani nikasoma ndio, kasoma kweli.
Kwa maana yake dini kiukweli kasoma.
Anayo.
Sio kwamba anawaaktia watu hapa mtaani ili tu aweze kupata urahisi wa kuwapata. Tunajua kuna mtu mwingine umeona dhaifu wa kutongoza, labda anashindwa tu kumfuata mtu moja kwa moja amwambie nakutaka, anaona bora atumie njia hiyo kujifanya ni mtu wa dini. Wewe kwa jinsi unavyomtazama, ni kweli ni mtu ambaye amesoma dini?
Mimi namuona ndio kasoma. Yaani namuona yani jinsi alivyo amesoma.
Yaani mtu ambaye amesoma dini unamuona jionaje?
Rafiki yake tu yani kile Kiarabu sana kimekaa sana.
Na kingine kipi?
Hata muda wote, kwa sababu waga anafuatilia hata maneno yake jinsi anavyokuwa anaongea. Yaani anaongea akiwa katika dini muda wote.
Yaani anapiga Kiswahili ana mix na Kiarabu.
Ndio.
Ndio hivyo vitu vimekuthibitishia kwamba huyu ni mtu wa dini. Na vitu vingine ambavyo hatuvijui, labda mienendo yake kwa ujumla yako.
Mi kipindi nafika nilikuwa tunaona ni kama swala, yani nilivyokuwa namwangalia ni mtu kama tu wa kawaida, kwa sababu nilikuwa sijui background yake.
So na wewe unamuita nani huyo?
Baba mkubwa.
Baba mkubwa. Ambaye ndio mkwe wako.
Eh.
Sawa. Aha. Na huyo mume wako yuko wapi kwa sasa hivi?
Hayupo, yupo kazini.
Kwa maana yake mmeshahamishia maisha yenu hapa.
Hapana, tutaondoka.
So huko anafanya kazi, akiondoka hapa anaenda na kule, mnaendelea kufanya kazi.
Eh.
Sawa, na mna miezi miwili sasa hivi.
Mimi hapa nifika mwezi wa 5, ila yeye hapa alikuja mwezi wa 4.
Sawa, twende moja kwa moja utusimulie kila ambacho ulikuwa unakiona hapa ndani. Mazingira yote kuhusiana yeye na mtoto wake, kauli zake, tabia zote, naomba usiache kitu.
Mimi hapa maisha alikuwa anaishi humo ndani, mara ya kwanza kipindi nafika, ukaribu sana, alikuwa na ukaribu sana na mtoto wake. Na mimi nikajua pengine ni maisha tu ambayo waga wanaishi tokea zamani, kwa sababu mimi ni mgeni sijui. Kajua ndio maisha ambayo ni lifestyle yao waliojiwekea kuishi maisha ya hivyo. Maana sometimes anamuita, anaenda ndani humo, anaongea naye kile pale.
Chumba chake ni kipi?
Anamuita mama akiwa hayupo, kwa mfano sisi tupo sisi hapa na mume wangu na wadogo zangu wao, anamuita, anamwambia, anamfundisha kusoma au tu yani sometimes yani alikuwa hana hata muda wa kufanya kazi huyu mtoto. Kidogo tu nikimwambia hata osha vyombo, babake kashamuita, anampeleka chumbani. Wanakaa wanaongea. Sasa mimi hapa nilikuwa sijui, sababu nilikuwa mgeni, nikajua pengine kuna vitu waga anamwambia, ukimuuliza anasema kama hivi, baba waga ananiambia nini masuala ya shule au masuala ya dini. Kipindi ndio ni hivyo. Hasa ule ukaribu ulivyozidi kuendelea, mara usiku saa ngapi tunaenda kulala saa 4, mtu anatoka.
Nani?
Baba yake anatoka, anamuita Zai, Zai njoo chumbani, anaenda.
Zai mlikuwa unalala naye wewe?
Hapana.
Alikuwa analala chumba chake na wadogo zake.
Chumba hichi hapa, mimi nalala kile pale. Anamuita, anakaa. Sometimes ukishtuka mpaka saa 6 mtu bado anaongea ongea, mara anatoka nje anaenda, namuita mume wangu. Hivi huyu hapa hajui kama huyu ni mtoto wa kike afu nani amekuwa mtu mzima.
Anasoma naye mpaka saa 6 afu ni chumbani. Anasoma naye kitu gani mpaka sasa hivi? Kukaa naye sebuleni hawezi. Nikaa naulizia, mama yangu naye anapata wasiwasi. Ila mimi sijui, maana mwenyewe kipindi nafika maisha alikuwa anaishi ni haya haya. Kwa hiyo siwezi kujaji sana kwa sababu maisha niliyoyakuta ni haya haya.
Na binti alikuwa anaonekana ni binti mwenye furaha.
Sometime utamkuta amekaa labda tu amechoka choka, amechoka haeleweki. Yupo tu sometimes, yani sometimes ni mwenye furaha kwa sababu yani kile kitendo labda alichokuwa babake amzoesha akazoea. Kwa hiyo muda wote tu ile furaha alikuwa nayo.
Ndio maana alikuwa anahakikisha anamfichia baba yake madhaifu.
Ndio.
Na kitu kingine ambacho kilikushangaza zaidi ulichokiona kuhusiana na huyu baba ni kitu gani? Baba na mwana.
Sometimes mkikuta mmekaa hapa, anaweza akaja akamkalia kiunoni mtoto, mara anakwambia nakunyosha kiuno, mara anakwambia ni bebe. Sasa kitu kama hicho, mtoto wa kike, mtu mzima kama huyo,
Yaani kivipi anamkalia?
anamkalia hata kama utamekaa hivi anaweza akakata hapa. Sometimes anakwambia ni bebe.
Anamwambia mtoto. Yaani mtoto wake ambebe.
Anamshika mabega, ni bebe, ndio, ni bebe. Sasa kitu kama hicho.
Na nyinyi wenyewe mkiwepo hapa hapa.
Ndio.
Wewe tu peke yako ama hata anakuwa na mume wako?
Wapo tu watu wote hapa, wadogo zangu na hao mume wangu wanakuwepo. Kwa hiyo hicho kitu kilikuwa kinashangaza zaidi. Huo ukaribu kwa unashangaza kila watu wengine ukaribu huo alikuwa hana kabisa. Hata kama alikuwa anawapenda lakini akifanya kosa ni anawachapa sana. Ila huyu hapa atakifanya kosa hawezi kumchapa.
Wewe ushashuhudia akifanya kosa yeye anamwambia nini sasa?
Akifanya kosa anamuita chumbani. Hata kama wamefanya kosa wote watatu anamuita chumbani anaenda. Atapiga wawili, mmoja hawezi kumpiga.
Na akienda chumbani anafanya nini sasa? Kwani muda anakaa kwa muda gani? Maana anachokifanya hatujui.
Anaweza akakata nusu saa, dakika 15. Sasa sisi tulikuwa hatujui kwa sababu sisi tunajua pengine ni maisha tu ambao wenyewe wamezoea kuyaishi.
Hilo tukio la huyu mtoto kuambiwa ni bebe, yeye alikuwa anatabasamu anacheka tu akiwa anasikia kauli ya baba yake hiyo akimwambia kwamba ni bebe.
Akasema mimi siwezi baba, mimi sitaki. Anambia ni bebe mwanangu, mimi baba siwezi. Anamjibu hivyo.
Lakini akiwa anacheka tu anatabasamu. Na nyinyi mnabakia kutazamana.
Sisi tukajua pengine, tukajua pengine ni upendo wa baba. Tukajua sasa ile upendo wenyewe umezidi sasa.
Na binti haukuwahi hata siku moja kumuuliza mbona inakuwa hivi na baba?
Mara nyingi mume wangu alikuwa anamuuliza, sasa kwa nini wewe hapo unakaa mpaka saa 5 za usiku unasoma? Anaambia baba mwenyewe ndio waga ananiambia twende chumbani akanifundisha kufanya kusoma dua na kusoma. Sasa sijajua yeye ana elimu ya darasa ngapi mpaka yeye masomo haya ya form 1 anayajua.
Na alikuwa akiingia anaingia na madaftari yake.
Anachukua daftari ndio, anachukua daftari anaenda. Nashangaa sometimes ni kimya tu sasa hata sauti hausikii tu, baadaye unakuja kusikia hata saa 6. Ndio sasa pilika zinaanza, mara mtoto katoka kaenda hivi, mara kaenda hivi.
Ushakutana naye wakati anatoka, afu na wewe labda ndio ulikuwa umetoka hapa sebuleni.
Hapana, sijawahi. Sema tu
Siku hiyo akikaa usiku muda mrefu sana, kesho yake mtoto hali yake inakuwaje?
mara nyingi sisi huwa tunaamka hapa asubuhi saa 11 kuna nini kuswali na tunasoma dua. Mara yeye kwa sababu yeye hapo alikuwa akimuona kama hivyo anakuwa anamtetea amechoka, alikuwa anasoma usiku, kakake anakuwa anamuamsha, amka wewe tunasoma dua. Anamwambia hamna, huyu hapa jana amesoma sana mpaka saa 6 kwa hiyo amechoka. Sababu anakuwa anasinzia amechoka.
So mtoto alikuwa akiulizwa na mume wako, si ndio? Ye majibu yake hasa anakuwa anasema tu ni kusoma, hakuna jibu lingine.
Anasema anasoma na anasomewa dua.
Na hamkuwahi kumuhisi tofauti kwamba huyu kuna kitu kinaendelea?
Yaani kwa jinsi kila siku karibu unavyozidi kuwa mwingi na upendo ule wa mtoto unazidi sana kuliko watoto wengine. Tulikuwa tunauliza mbona sasa kama vile upendo wa hawa hapa na hawa hauendani, hata kama akifanya kosa yani wote huyu hapa hata kama kumchapa yani ile fimbo anapowachapa hawa wadogo hata ile nguvu yani anakuwa kama vile anachapa na ogopa fulani hivi.
Wewe unadhani kwa sababu gani?
Labda kwa sababu ya hivyo alipokuwa anamfanyia hayo mambo, labda alikuwa anaogopa akimfokea sana atamuumbua kwa watu.
Ana siri zake. Huyu baba ana watoto wangapi? Hapa.
Kwa hapa na watoto wanne.
Wanne. Wa kwanza ndo huyo. Wa kike wangapi, wa kiume wangapi?
Wa kike watatu, wa kiume mmoja.
Wanaofuatia makadirio ya umri?
Mmoja ana miaka 12 wa kike, mwingine ana miaka 4 kasoro, mwingine ana miaka 3 kasoro.
Wa kike. Mama wa huyu mtoto alikuwa anaonekana hapa kila baada ya muda gani?
Hapa mimi nilivyokuwa nafika kipindi sijafika, nilivyokuja kusikia sema kwamba hivi sometime anaweza kalala hata siku 3, siku 2 hayupo. Ila kipindi mimi nimefika alikuwa analala mara moja moja. Ila mchana mara nyingi ndio alikuwa hayupo, lakini baba yeye ndio anashinda hapa mara nyingi.
Ni mtu ambaye alikuwa hafanyi kazi yoyote huyo baba.
Yeye hapo tu, kwa mfano mtu akija anamsomea dua kama hivyo, au anaenda sehemu kama hamna hizo, maana hizo kazi so muda wote ni kwa nadra, kwa hiyo alikuwa anakaa sana nyumbani.
Sawa. Dakika za mwisho kabisa, haukuwahi kuhisi kama mtoto ana ujauzito, labda kipindi hicho ndo anapambana hadi kuja kuitoa? Haukuwahi kuona dalili zile kama mama? Kwa sababu nadhani ukikaa na mtu ambaye ni mjamzito, zile dalili za mwanzo, lakini pia ndo ujauzito wa kwanza, kuna hali fulani hivi ya kutokuwa sawa kiafya. Wewe haukuwahi kuona chochote ukawa unahisi labda inaweza kuwa binti ana ujauzito?
Hapana. Ila tu mimi nilipokuja kushtuka siku zile anampa dawa, kuna dawa alimpa kama dawa ya maji. Alimwambia yeye dawa ya kusafisha tumbo.
Ilikuwa ni wapi?
Ilikuwa hapa nyumbani.
Mazingira gani yani?
Hapa hapa sebuleni alimpatia.
Ilikuwa majira gani?
Ilikuwa ni majira ya mchana. Ni saa hapo sikumbuki.
Nukuu sasa alimuita alafu
Alipofika kutoka, maana huyu hapa uga anaenda tuition, sasa ni likizo. Anaenda tuition makao majira ya saa 3, saa 7 hivi au saa 8 anarudi. Alipofika akamuita, Zai njoo, akachukua kikombe, akamwambia chukua kikombe, akachukua akammiminia ile dawa. Alipompa akamwambia inywe, akawa amekaa nayo hapo, kunywa hiyo dawa yote imalize. Alipompa akakaa kama dakika 2 3, mtoto akaanza kujisikia vibaya, akaanza kutapika. Akaanza kutapika, akaenda chooni muda wote, akasema anaharisha.
inaweza kuwa ndio.
Alivyokuwa anasema, asema hiyo dawa ni afanyaje ya kusafisha tumbo, kampa. Uchafu uliopo tumboni wote unatoka.
Hiyo ilikuwa ni kipindi gani?
Hiyo alipokuwa anaharisha na kutapika ilikuwa ni majira ya mchana huo.
Yaani kipindi gani? Wiki iliyopita, miezi, siku gani?
Kama siku 3 zimepita.
Siku 3 toka leo hii. Kumbe maana yake alivyokuwa ameshaitoa sasa ndo akawa anamsafisha sasa. Sawa bwana, sisi tunashukuru kwa time yako.
Asante.
Haya, mtazamaji ameshaongea, tuwasikilize wahusika sasa. Mtazamaji, nadhani umemsikiliza mgeni wangu kile ambacho amekizungumza. Ombi langu mimi ni kuweza kufanya michango kwa ajili ya mama wa huyu binti, kwa sababu kwa sasa huyu mama hata pesa ya kula hana. Yaani hata pesa ya kuwalisha watoto wake wanne hana. Mazingira yake ni magumu sana. Hata hii nyumba ambayo anaishi kwa sasa hana uhakika kama ataendelea kuishi hapa, wakati mume wake ambaye ndo mdhamini wake hayupo, yuko mahabusu. Tunaomba tufanye michango kwa ajili ya hii familia kuweza kupata chakula. Mimi wakati nafanya nao mahojiano hapa, watu ambao nawaona haya maeneo walijichanga, tukapata pesa ya kupika ugali, lakini pia na mboga ambazo ni za haraka haraka, ambazo ni kama dagaa za mafungu na nini, basi ndo wakaweza kula. Huyu mama hawezi kupata pesa bila yeye kutoka, na ndo sababu iliyosababisha mtoto wake wa kike akabakwa. Ninakuomba tuma mchango wako kupitia namba 0679 39 30 30. Jina linatokea Zahir Hussein Mustafa. Mtandao ni Tigo Pesa ama Yas. Tuma chochote ulichokuwa nacho tuweze kumletea huyu mama chakula, kwa sababu hana chakula, hana chochote. Mpaka sasa nakurushia hii habari, sina uhakika kama hata watoto wake wamekula. Lakini endelea kubaki hapa hapa. Nina matukio 9 nyeti mazito kuhusu hii familia, na kila aliyefanyiwa kitendo cha kikatili, kutaka kubakwa, kutaka kupakwa dawa sehemu za siri, wote nimeshawahoji. Endelea kubaki hapa hapa. Nikirusha tu habari, ruka nayo, tazama mpaka mwisho. Asante.
Ili Uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.